Nyinyi mmeonyesha kitu cha pekee. Mmesema huu mradi uanze na nyumba za wale wanaohitaji zaidi. Sio kwamba nyinyi hamuhitaji, lakini mmebainisha wale miongoni mwenu, miongoni mwetu ambao wanahitaji zaidi, wazee na wenye ulemavu. Kwa kweli hilo ni jambo kubwa na ni jambo ambalo linagusa mioyo. Alisema ni la kimungu na kweli ni la kimungu hilo. Kwa hiyo hongereni sana kwa hilo. Hii kampeni tumeanza hapa, na hii ni kampeni ya kitaifa ya kufanya nini? Ya kuboresha makazi. Ya kuboresha makazi. Tanzania bila tembe, bila nyasi inafanya nini? Ina huo moto wa kurekebisha, huo moto wa kutengeneza makazi bora nchi nzima kwa juhudi zetu wenyewe. Maana tumesema maendeleo yanaletwa na huo moto unaanzia wapi sasa? Unaanzia Chibu. Hapa tulikuwa tumeanza hapa, kazi ambayo tumeifanya hapa ndio cheche hizo ambazo zitawasha moto nchi nzima. Kwa hiyo sisi kama wizara tunashukuru kwamba mmepokea vizuri huu mradi. Ni mradi wenu, si wa kwetu. Ni kazi yetu sisi ni kuwawezesha nyinyi, ni kuwasaidia ili muutekeleze vizuri. Kwa hiyo ni mradi wenu, na hizi juhudi mnazozianza, mtakazozianza, ambazo mmeshazianza hizi, naona tayari matofali mengine yameshachomwa, mengine ndo hapo tulikuwa tunaweka matofali. Sio muda mrefu tutayachoma. Tutaanza kujenga nyumba, lakini zisiishie hizo 9. Chibumagwa nzima na mwisho wa siku Singida nzima iwe na nyumba bora.
Sasa katika hii kampeni ni kampeni ya kujitolea kama tulivyosema kwa mshahara, kwamba wananchi watoka pamoja tujenge nyumba za mfano ambazo nyumba hizo kila mwanajamii anapotaka kuboresha makazi au kuwa na makazi bora ataiiga hii nyumba ya mfano ambayo tunaijenga hapa kijijini, na nyumba hizi zinajengwa kwa nguvu ya wananchi sisi wenyewe. Kwa hiyo tumeanza kufyatua tofali, tunachoma, tukishamaliza kuchoma tunaanza kuchimba msingi na kunyanyua boma. Wakazi bado wanaishi nyumba ambazo ni za tembe na sio bora. Kwa hiyo tukaona bora tulete kampeni hii ili tuwahamasishe, lakini pia wajifunze kwamba tunaposema nyumba bora ili iweje. Kwa hiyo tunatamani ile 75% sasa na wenyewe watoke kwenye zile nyumba za tembe ambazo nyingi si bora, waje kwenye hizi nyumba ambazo ni bora na za gharama nafuu na za teknolojia rahisi, lakini pia hazibadilishi uhalisia. Naamini kwamba wananchi wengi watabadilika kwa sababu toka tulipoanza kuwaelimisha kupitia makundi mbalimbali, mikutano, tayari tumeanza kuona kuna baadhi yao tayari wameshaanza na wenyewe kufyatua tofali kama hizi za kwetu za mfano, lakini pia wananchi mwitikio tumeona ni mzuri, wameipokea kampeni, wanatoa kwenye kazi za maendeleo. Kwa hiyo tunaamini na wao pia wataiga mfano huu.
Maendeleo ya kampeni ya uboreshaji wa makazi. Ndugu mgeni rasmi, kijiji cha Chibumagwa kipo kwenye kampeni ya uboreshaji makazi ambayo ilianza tarehe 30 Mei 2019. Kampeni hii inafanyika kwa ushirikiano kati ya Wizara ya Afya, Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii, Halmashauri ya Wilaya Manyoni na wananchi wa kijiji cha Chibumagwa. Lengo la kampeni hii ni kuhamasisha jamii kuboresha makazi kwa mtu mmoja mmoja kwa njia ya kushirikiana, yani saragata. Uhamasishaji huu ulifanyika kupitia mikutano ya hadhara iliyofanyika katika vitongoji ambako makundi mbalimbali ya vijana, wanawake, wazee na watu mashuhuri na viongozi wa dini walifikiwa. Vile vile kupitia mkutano mkuu wa kijiji uliofanyika tarehe 31 mwezi wa 5 2019 tulifanikiwa kupata wahitaji 9 ambao walipendekezwa na kuchaguliwa na wananchi kuwa ndio wahitaji watakaoanza kuboreshwa makazi kupitia kampeni hii. Kampeni hii mpaka sasa tumefanikiwa kufyatua jumla ya tofali 14,853 kati ya tofali 18,000 ambazo zitatumika kujenga nyumba 6 za awali. 4. Matarajio. 1. Mpaka kufikia tarehe 6 mwezi wa 7 2019 vitongoji vyote viwe vimekwisha choma tofali pamoja na kufyatua tofali za block. Pili, kufikia tarehe 30 mwezi wa 7 2019 nyumba zote ziwe zimekamilika na kukabidhiwa kwa walengwa.
Sisi mradi huu ulipokuja kutangaziwa kwamba nahitaji kwamba wapate msaada wasiokuwa na uwezo, walemavu, tulipokea kwa shangwe na tukaelewa kwamba kweli mradi huu ni mzuri wa taifa. Kwanza tulimshukuru mpendo wetu Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kuanzisha mpango huu kwa ajili ya walemavu pamoja na wazee. Sisi tumeupokea sana. Na kitongoji hiki cha Msakile baada ya kuwa tarehe 31, baada ya kusikia kwamba mpango huu vijana wetu walijitokeza sana, tukaanza kazi ya kufyatua tofali. Kufanya kazi hii kwamba tumeona kazi ni nzuri na sio kwamba labda ya lele mama, ni kazi ambayo ya muungano, ya kuunganisha sisi wote wakazi wanene wa Chibumagwa na kitongoji cha Msakile. Na ndio maana tumepokea na ndio maana tumeendelea na kazi hii. Kwanza mpango huu ulikuwa toka zamani wakati wa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini ulipotea baada ya uongozi tu. Lakini uongozi huu ni kama kumbukumbu imekumbushwa kwa ajili ya mpendo wetu Rais John Pombe Magufuli, amefuata nyayo za mpendo wetu hayati Julius Kambarage Nyerere. Huu mpango ulikuwepo lakini ulifutwa, waliusahau watu, lakini kama umekumbushwa tu. Na ndio maana sasa wengine vizazi vingine waliozaliwa kwa leo kuanzia mwaka 2000 wanaona kama ni kitu ambacho ni cha ajabu kujitolea, lakini mpango ni mzuri na ndio maana tumepokea, tunaendelea kufanya kazi hii.